Wenzangu nchi nzima, tulipoanza ngoma hii walikuwa wanasema bwana mdogo huyu atatutisha nini sisi huyu. Ngoma ilivyokuwa inakwenda, jahazi la mabaharia na masela linayoama kwenye mawimbi makali. Leo wameanza vikao, wanaulizana, jamani, mzaha mzaha, masela anakwenda kuchukua Ikulu. Tunaambia mmechelewa, tumeshakaribia kwenye geti la Ikulu. Vijana wenzangu wanalia ajira, wanamaliza kidato cha nne hakuna ajira, wanamaliza kidato cha sita hakuna ajira, wanamaliza vyuo vikuu hakuna ajira. Kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia utalii wa rasilimali mpaka leo msitishe na umri. Waliotangulia baba wa taifa wote walikuwa na umri mkubwa. Leo bado tunalia gharama kubwa za maisha, leo bado tunalia huduma mbovu za afya, leo bado tunalia elimu isiyokuwa na ubora, leo bado tunalia suala la ajira. Nendeni mkaniamini, sio kwa umri wangu, kwa dhamira yangu, kwa maono yangu, kwa upendo wangu na kwa nia thabiti nilionayo kulitumikia taifa hili. Twendeni tukapige kura. Nenda Mtanzania akapige kura kukataa umasikini unaotokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Nenda Mtanzania akapige kura. Nimekutana na watumishi, nimekutana na watumishi, wao wenyewe pia wanalia. Watumishi wanalia, maisha ni magumu, gharama za maisha zimekuwa zinapanda. Leo tunaumia vichwa kwenye ada za watoto wetu. Leo tunalia ada, tunalia kwa sababu ya mapango ya nyumba tunazoishi. Gharama za usafiri ni kubwa, maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Watumishi nao wanalia. Nimekutana na vijana wenzangu, nimekutana na masela wenzangu nchi nzima, na hapa nichukue fursa hii ya kipekee kuendelea kuwashukuru vijana wenzangu nchi nzima kwa namna mlivyonitia nguvu, mliponiambia